Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala salah. Hayya 'ala al-falah. Hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Allahumma lakal hamdu bil istighraq wa lakal shukru bil itlaq wa lakal ubudiyyatu bil istihqaq. Ahlun anta an tu'bada wa ahlun anta an tuta'. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu min khirati khalqihi wa safiyuhu, sahibu ad-da'wati al-asma' والراية البيضاء والجبهة الغراء، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى، وأحثكم على طاعته، وأستفتح بالذي هو خير. فقد قال الله جل جلاله وتقدست أسماؤه في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min awliyaihi wa an yahshurana fi zumrati nabiyyi. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa vipenzi vyake na atufufue siku ya kiyama tukiwa katika kundi la mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, Inna Allah subhanahu wa ta'ala qad radiya lana al-islam dinan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa ilmu yake kubwa ameridhia kwa walimwengu wawe katika dini hii ya Uislamu. Akafanya kwamba Uislamu ndiyo mfumo, ndiyo nidhamu na ndiyo taratibu ambayo kaipanga yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ili iwaongoze wanadamu na iwamurikie mwangaza wa kuweza kuishi katika maisha haya ya dunia kama vile ambavyo anavyotaka yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waishi katika maisha ya amani na maisha yaliyokuwa mazuri na maisha ambayo yataleta utulivu katika nafsi ya mwanadamu na yataleta raha, maisha ya mapenzi na maisha ya kushikamana baina ya watu. Haya yote hayapatikani isipokuwa katika dini hii ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kairidhia kwetu sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala bihikmatihi wa ilmihi al-azali qad ja'ala hadha ad-dina al-islamiyya huwa nidhaman wahidan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake na kwa ilmu yake ya tangu na tangu ametaka kwamba huu Uislamu ndio uwe ni dini au ndio uwe ni utaratibu ambao utakao waongoza wanadamu katika maisha yao haya ya dunia, ili wapate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili wapate kuepuka kutokana na kila hasara ambayo inaweza kuwafika katika maisha yao haya ya dunia au katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yule ambaye atakayetaka dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, Mwenyezi Mungu anasema mtu huyo hatokubaliwa dini hiyo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye atakuwa siku ya kiyama min alkhasirina, ni katika wale ambao watakaopata hasara kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake akaonyesha kwamba ili mwanadamu afaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na afuzu kuingia katika pepo yake, ni lazima awe na sharti moja kubwa sana. Sharti hiyo ni sharti ya kuwa ni mu'min, tena aliyekuwa Muislamu ambaye ananyenyekea amri zote zitakazotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Zukhruf, ya ibadi, enyi waja wangu, la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, hamutokuwa na hofu katika siku ya leo wala hamutohuzunika. Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, waja ambao waliokuwa wameziamini aya zetu na wakawa ni Waislamu wa kweli. Udkhulul jannata antum wa azwajukum, ingieni peponi nyinyi na wake zenu, tuhbaruna, ili mupate kufurahishwa katika pepo hizo. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake, kwa kutaka kwamba risala hii ya Uislamu iwafikie walimwengu ili wapate kuneemeka na risala hii, ili mwanadamu asije akawa na hoja siku ya kiyama ya kusema kwamba hakufikiwa na risala hii ya Uislamu, ndiyo maana yeye akawa katika upotofu na akafa katika mila ambayo hairidhii kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala arsala rusulahu tatra, akateremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akatuma mitume tofauti katika umma, kuanzia Nabii Adamu alayhi salam mpaka nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka katika kila umma nabii ambaye atakwenda kuwabashiria watu kheri na ataenda kuwaonya watu kutokana na shari. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha au akaleta mitume? Na kwa nini akateremsha vitabu? Kwa sababu ya rehma aliyokuwa nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hataki kuona wanadamu wanapotoka, hataki kuona wanadamu wanataabika, wanahangaika katika haya maisha ya dunia. Hataki kuona watu wanaingia katika hasara ya kukosa risala hii ya Uislamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mitume. Na katika Qur'ani kuna ishara za kutosha za kuonyesha kwamba mitume wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowatuma katika huu ulimwengu walikuwa katika dini ya Uislamu. Huwezi ukakuta kwamba
Kwamba kuna mtume katika mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa Mnasara, Au alikuwa Myahudi?
Kwa dalili zilizokuwa za wazi kabisa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano katika dalili hizo ni yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoyataja kuhusiana na Nabii Ibrahim alayhi salam, Abul Anbiyai, baba wa mitume wote, Imamu at-Tauhidi wal Muwahhidin, kiongozi wa wale wote ambao wanaompokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ibrahim alayhi salam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wawassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqub. Wasia huu wa kubakia katika dini ya Uislamu ndio ambao Nabii Ibrahim aliyowahusia watoto wake, wa Yaqubu, na pia Nabii Yaqubu alayhi salam kawahusia watoto wake kwamba wasije wakatoka katika dini ya Uislamu. Ya baniya inna Allaha astafa lakumuddin, enyi watoto wangu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekutaulieni au amekuchagulieni dini hii ya Uislamu. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi msije mukafa isipokuwa ni Waislamu. Am kuntum shuhadaa, je, nyinyi mulikuwa mashahidi? Idh hadara Yaqub almautu, wakati Nabii Yaqubu alipofikwa na umauti. Idh qala libanihi, wakati alipoambia watoto wake anawahusia. Idh qala libanihi ma ta'buduna min ba'di, nini ambacho mtakuja kukiabudu baada yangu mimi? Qalu na'budu, wakasema watoto wake, tutaabudu ilahaka, mola wako, wa ilaha abaika, na mola wa wazazi wako, Ibrahima, kuanzia Ibrahim, wa Ismaila, na dini ya mzazi wako Ismail, wa Ishaqa, na Ishaqa, ilahan wahidan, tena mola wenyewe ni mmoja, hana mshirika. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi tutabakia kwamba ni wenye kumnyenyekea yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima Muislamu atambue uhakika huu, lazima Muislamu ajue thamani hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa ya kumjalia yeye kuwa katika dini hii ya Uislamu. Kuna wengi katika watu wanatamani lau kwamba na wao wangepata neema kama hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuwafikisha katika jambo hilo. Amekuwafikisha wewe, akakuteua wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukazaliwa katika migongo ya wazazi waliokuwa Waislamu. Fa alayka an tashkura Allah Subhanahu wa Ta'ala ala hadhihi neema, ni juu yako mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya neema hii. Alaina an na'tazza bilislam. Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tujifakharishe na Uislamu. Ikiwa kuna kitu ambacho mtu anastahiki kujifakharisha nacho zaidi, basi hakuna kama Uislamu. Hakuna kujifakharisha na ukoo na ukabila na cheo ambacho pengine mtu kapewa katika maisha haya ya kidunia, bali kujifakharisha ni kwa Uislamu. Na ndio maana wakasema kwamba abil islamu la abali siwahu, baba yangu ni Muislamu tu, sina baba mwingine asiyekuwa Uislamu. Idha iftakharu biqaisin au tamimi, pindi watu watakapokuwa wanajifakharisha na makabila ya Kaisi au Tamimi, mimi baba yangu na kabila langu ni Uislamu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mtu anatakiwa ajifakharishe nacho na akienzi katika maisha yake haya ya dunia ili akapate kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Tukifikia hapo, ikawa mtu kaweza sasa akajua thamani ya Uislamu na ikawa anaienzi dini hii, basi hapo ndiyo ataweza kuutoa umri wake na kutoa maisha yake na kutoa wakati wake na kutoa mali yake kwa ajili ya kuona, ya kutaka na yeye aje aione hii dini ya Uislamu inapata nguvu katika ulimwengu. Kitu gani ambacho kimetufanya sisi Waislamu tukawa wanyonge na tukashindwa kuipeleka mbele dini hii ya Uislamu ambayo kaiwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hiya fil mahajjati albayda, ikiwa ni dini ambayo imekamilika, ni dini ambayo tayari ilikuwa ishatapakaa katika ulimwengu. Watu wanaposikia Uislamu wakati huo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wakati wa Abu Bakar na Umar, watu wanatetemeka, wanajua kwamba kuna jambo zito huko la Uislamu, na wale wafalme walikuwa wanatetemeka kwamba wasije wakapokonywa vile viti vyao vya ufalme kwa sababu ya ile namna Uislamu wakati ule ulivyokuwa na nguvu. Hasa vipi sisi tumefika katika udhaifu huu na unyonge huu? Ni kwa sababu hatujajua ule uzito wa Uislamu, ni kwa sababu sisi hatujaienzi dini hii ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaileta kwetu sisi kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tataja mfano mmoja kuonyesha namna gani maswahaba ridwanullahi alaihim kanu ya'tazuna bihadha ad-din, namna gani walivyokuwa wanajifakharisha kwa Uislamu, na ndio maana hawakumuogopa yoyote, na ndio maana wakawa tayari kuitangaza dini hii mbele ya mtu yoyote yule, hata kama atakuwa ni mfalme katika wafalme wa dunia, lakini hawakuogopa kukaa mbele ya watu hao wakautangazia Uislamu. Wakati wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, katika vita vya Qadisiyah, vita ambavyo vilitokezea katika mwaka wa 16 Hijria. Vita hivi katika jeshi la Waislamu walikuwa na uongozi wa sahabi al-Jalil Saad bin Abi Waqas radhiyallahu anhu. Saad bin Abi Waqas ndiye ambaye alikuwa ni kiongozi wa Waislamu. Upande wa pili walikuwa ni watu wa Furs ambao walikuwa ni katika dini ya Majusi. Wao walikuwa hawamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiongozi wao alikuwa anaitwa Rustum. Vikapita vita hivi, wakapambana baina ya Waislamu na hawa makafiri, ikawa tayari Waislamu washafikia kuwashinda hawa makafiri. Huyu kiongozi wa Furs ambaye anaitwa Rustum akatuma ujumbe wende kwa Saad bin Abi Waqas kuomba kwamba watoke baadhi ya watu katika jeshi lake uende kwake yeye kwa ajili ya kwenda kufanya mazungumzo ili vile vita vipate kusitishwa visiendelee. Kwa hiyo Saad bin Abi Waqas akampeleka mmoja katika maswahaba ambao walikuwa ni vijana wadogo, anaitwa Ribi'i bin Amir al-Asadi radhiyallahu anhu. Alimpeleka sahaba huyu ambaye hakuwa katika viongozi wa jeshi, lakini alikuwa ni mtu mwenye busara, alikuwa ni mtu anajua kuzungumza vizuri. Kwa hiyo alipoenda huyu kijana, kufika pale akaingia katika ile kasri kubwa ambayo ilikuwa imepambwa kwa kila aina ya mapambo. Katika kila busati ambayo alikuwa anapita katika ile kasri ilikuwa imepambwa kwa madhahabu, lakini yeye hakushughulika na mapambo yale. Akaingia pale kwa lengo moja tu la kwenda kutangazia Uislamu, la kwenda kubainisha kwa nini wao wanapiga vita ukafiri na kuwapiga vita makafiri. Akaingia Ribi'i bin Amir radhiyallahu anhu. Alipofika pale akakaa kitako, hakukaa katika kiti. Yule Rustum akamuuliza huyu Ribi'i, akamwambia ma jaa bikum, ni kitu gani ambacho kimekufanya nyinyi muje hapa kutupiga vita sisi? Angalia jawabu hili ambalo alilisema sahaba huyu radhiyallahu anhu, ni kalimatun tastahiqu an tuktaba bima'i dhahabi, ni maneno matukufu makubwa sana ambayo yanastahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Ni maneno ambayo ni makubwa sana. Alisema nahnu qaumun, sisi ni watu ambao ibta'athana Allahu, ametutuma sisi Mwenyezi Mungu, linukhrija man shaa, ili tupate kumtoa yule ambaye anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu, min ibadati alibadi, kutoka katika kuabudu viumbe, ila ibadati rabbil ibadi, kwenda katika jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye ndiyo Mola wa viumbe. Wa min jauri al-adyani, na kuwatoa watu katika jeuri na dhulma ya dini zote, ila adli al-islami, na kuwaleta katika uadilifu wa Uislamu. Wa min dhiqi dunya, na kutoka katika ufinyu wa dunia, ila si'ati dunya wal akhirah, na kuwapeleka watu katika upana wa dunia na akhera ambao haupatikani isipokuwa katika Uislamu. Kwa hiyo makusudio ya yote haya ni kwamba ni lazima sisi tufahamu thamani ya dini yetu na tuienzi dini hii, na tufahamu kwamba siku ya kiyama tutaenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba wewe ulikuwa ni Muislamu, lakini kitu gani ambacho ulikifanya kwa ajili ya kuendeleza dini hii ya Uislamu na kuitangazia kwa watu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin wa Ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wa khatamul mursalin sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, faya ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tunahusiana tena katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuendelea katika kumtii yeye, kwa sababu yeye ndiye ambaye aliyetuumba sisi na yeye ndiye Bwana wetu na sisi ni watumwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni lazima tuutoe umri wetu wote katika kumtii yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal-izzatu kullu al-izzati fi ta'ati llah, na heshima yote kwa mwanadamu ni katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadhullu kullu dhulli, na unyonge wote kwa mwanadamu ni pale atakapokuwa fi maasiyati llahi, atakapokuwa yeye anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Almuti'u azizun inda Allahi Subhanahu wa Ta'ala, mwenye kumtii Mwenyezi Mungu atakuwa ni mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau lam yakun lahu a'wanun, hata kama itakuwa yeye hana wasaidizi katika kumtii Mwenyezi Mungu. Wal asi dhalilun, na mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu atabakia kwamba ni mnyonge. Walau kana lahu a'wanu bimil'i dunya wama fiha, hata kama yeye atakuwa na wasaidizi katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ikiwa watu wale ambao watakuwa wanamsaidia yeye ni sawa sawa na viumbe ambao waliokuwepo katika hii ardhi na vilivyomo ndani yake. Kwa hiyo jambo la mtu kupata utukufu ni kwa kupitia katika dini, ni kupitia katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utukufu haupo katika mali ambayo mtu anaichuma, wala utukufu haupo katika majengo ambayo mtu pengine anayajenga, wala utukufu haupo katika watoto ambao mtu pengine karuzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali utukufu wote upo katika dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaileta kwetu sisi. Jambo la kwanza ambalo inatakiwa sisi tulitangulize katika maisha yetu ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau kwamba mtu atatakiwa kwamba autoe umri wake wote kwa ajili ya kukitumikia kitu chochote katika hii dunia, basi hakuna zaidi ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fihi alfalahu wa fihi alfawzu alazim, hapo ndiyo kwenye kufaulu na hapo ndiyo mwanadamu atafuzu. Hakuna kitu chengine ambacho kitawanyanyua Waislamu kama jambo la Uislamu, jambo hili la dini. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu katupigia mfano mzuri sana wakati alipoitwa ende kuifungua ile nchi ya Palestine. Walipokuwa tayari Waislamu washaikomboa Palestine na ikawa wamekabidhiwa ile Baitul Maqdis, msikiti ule mtukufu wa Palestine, kwa ajili ya kuufungua. Maswahaba ridwanullahi alaihim wakashauriana kwamba bora angekuja Umar ibn al-Khattab yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndio kiongozi mkubwa wa Waislamu, ili aje aufungue ule msikiti, ili maana yake ile heshima iwe ni kubwa zaidi. Kwa hiyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu akatoka katika mji wa Madina kuelekea Palestine. Alipokuwa tayari anakaribia katika ile nchi ya Palestine, anaingia Palestine, alikuwa akapanda ngamia. Alipofika sehemu ikawa kuna maji, ikabidi kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ateremke katika yule ngamia. Alipoteremka akavua viatu vyake akaviweka katika shingo yake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ikisha akakamata ile kamba ya ngamia ikawa anamuongoza. Ikisha Umar ibn al-Khattab ikawa anatembea kwa miguu. Faltaqa bihi ahadu min as-sahaba, mmoja katika maswahaba ambao waliokwenda kumpokea anaitwa Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah radhiyallahu anhu. Alipomuona Umar anaingia katika hali ile, alishangaa, akaona kwamba huyu ni kiongozi wetu, lakini kama anataka kutudhalilisha, vipi kiongozi wa Waislamu anachukua viatu anaweka katika shingo yake? Vipi kiongozi wa Kiislamu anatembea kwa miguu? Basi akenda akamwambia, anta khalifatu rasulillahi wa taf'alu hadha, wewe ni kiongozi ambaye uliochukua nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unafanya mambo haya ya kukudhalilisha na kukuondolea heshima yako mbele ya watu. La yasurruni anna ahla albaladi istashrafuka, hainipendezei mimi lau kwamba watu wa mji huu wangekuona wewe upo katika hali hiyo. Sipendi Lau kwamba watu hawa wa Palestina watakuona wewe kiongozi wetu wa Kiislamu unafanya hivyo. Sasa angalia Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu namna alivyomjibu huyo sahaba. Alituonyesha namna gani kwamba izza ya Muislamu si kutaka ufahari kwa watu wengine, si kutaka heshima kwa watu ambao ni viumbe kama sisi, bali ni kutaka heshima katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, lau qala dha ghayruka laja'altuhu nakala li ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kwa maneno haya angenambia mtu mwingine asiyekuwa wewe, basi ningemtia adabu kwa ajili ya kupatikana mazingatio kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, una heshima yako, siwezi kukufanyia hivyo. Nahnu qaumun, sisi ni watu ambao a'azzana Allahu bilislam, Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa Uislamu. Katutukuza kwa Uislamu, hajatutukuza kwa mavazi mazuri wala mtu kuwa tajiri au kuwa na majumba mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katutukuza sisi kwa Uislamu. Famahma btaghaina al-izzata bighairihi, basi lau kwamba sisi tutakuja kutafuta utukufu kwa sehemu nyingine au kwa kupitia kitu chengine ambacho si cha Uislamu, adhallana Allahu, hapo ndiyo Mwenyezi Mungu atakuja kutudhalilisha na kutufanya sisi kwamba ni wanyonge katika huu ulimwengu. Na hii ndiyo hali ambayo imefikia katika umma wa Kiislamu na umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwanza tunatakiwa kwamba turejeshe ule Uislamu ambao aliotuachia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha. Ni lazima Muislamu awe na ghira katika moyo wake, awe na uchungu juu ya dini yake, awe anakereka akiona kwamba mtu anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inatakiwa jambo hili tulieneze katika jamii zetu mpaka kila Muislamu ahakikishe kwamba ule Uislamu aliyokuwa nao ndio ule Uislamu ambao alioridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. La nuridu islaman muzayyafan, Mwenyezi Mungu hataki kwetu sisi Uislamu feki. Ikawa mtu ni Muislamu lakini hajali, hata kama yeye atamuona mtu anamtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye hahisi chochote katika moyo wake. Hata kama yeye atamuona mtu anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi yeye anapita zake, wala hashughuliki wala hafikiri kwamba lile jambo ambalo linalofanya pale linamkera Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima Uislamu huu tujitahidi ili urejee tena kama vile ambavyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia kwa aya ya Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anasema, thumma ja'alnaka, ikisha sisi tukakujalia wewe Muhammadi, ala shari'atin min al-amri, uko kwenye sheria ya lile lile jambo ambalo analotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fattabi'ha, basi ifuate sheria hiyo. Uislamu ni sheria. Tukisema sheria maana yake ni kwa maana kwamba ni mfumo ambao unaenea katika kila nyanja katika maisha ya mwanadamu. Kila sehemu ambayo ataishi mwanadamu ni lazima upatikane Uislamu. Ukiwa uko msikitini, maana yake uwe ni Muislamu. Ukiwa nyumbani kwako uwe ni Muislamu. Ukiwa sokoni uwe ni Muislamu. Ukiwa mbele ya watu uwe ni Muislamu. Ukiwa peke yako pia uwe ni Muislamu, kama vile ambavyo anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fattaqullaha ibadallah wa'lamu bi anna izzakum wa karamatakum fi dinikum fatamassaku bihi wa'tazzu bihi waltazimu biawamirihi wa mabadihi wa shari'atihi. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil muttaqin wa qaidil ghurril muhajjalin. Faqad amarakum Allahu ta'ala bis salati was salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin
وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم.
وارزقنا وأنت خير الرازقين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.